Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati yetu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba kesho tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa raundi ya 7 unaokutanisha Mbeya Kwanza, timu ambayo imepanda daraja, lakini pia na Yanga Sports Club ambao ndio vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania, na kesho utakuwa ni mchezo wa raundi ya 7 wakati tukimalizia mwezi wa 11 tukielekea katika mwezi wa 12, ambapo katikati ya mwezi wa 12 tutashuhudia dirisha dogo la usajili ambalo linatamatika Januari 2022. Moja kwa moja nitaomba nikwambie kipi ambacho amekisema Haji Sunday Manara kuelekea mchezo huo. Ameposti kikosi cha wachezaji wa Yanga wakiwemo akina Khalid Aucho, Yannick Bangala, lakini pia na wengine kadha wa kadha, japo Yannick Bangala kesho huenda asicheze 100% atocheza, ila atakuwa katika majukwani. Kwa nini inakuwa hivyo? Basi nitaomba nikufahamishe kwamba Yannick Bangala kwa sasa ana kadi mbili za njano, so kesho wanahofia asije akapata kadi nyingine ya njano na aje akosekane katika mchezo wa tarehe 11 dabi ya Kariakoo. So kesho atapumzishwa ili wakati wa mchezo wa dabi ya Kariakoo aweze kucheza bila kadi yeyote. Yes, kama tunavyofahamu kwamba mchezaji akipata kadi mbili za njano alafu akakosekana mchezo mwingine, zile kadi zinafutika. Kwa hiyo naye atakosekana katika mchezo wa kesho, lakini wengine watacheza kama kawaida. So ameposti hizo picha na chini ameweka caption kwa kusema hivi: tuko huku kuzisaka pointi 3 na tunajua ugumu wa kucheza away, but timu kubwa lazima zisimamie malengo yake, na lengo letu msimu ni nadhani wananchi na Watanzania wote wanalijua. Yes, tunawaheshimu wapinzani wetu, ila alama 3 za Jumanne zipo juu ya kila kitu. They are return of champions. Anaweka emoji za vidole vitatu kwamba the return of champions, kwamba kesho alama 3 ni muhimu kuliko kitu chochote, na timu kubwa zinacheza kwa malengo na malengo ndo haya. Lakini pia Antonio Nugaz ambaye alikuwa afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga naye hajakaa kimya, amecomment kwenye ukurasa wa Haji Sunday Manara, na huenda ndo kwa mara ya kwanza mara baada ya kuondoka ndani ya Yanga, na wengi wadai kwamba Haji Sunday Manara na Antonio Nugaz hawako fiti, yani hawako vizuri, kwa sababu wengine wanadai kwamba kilichofanya Antonio Nugaz kuondoka Yanga ni ujio wa Haji Sunday Manara. Lakini kwa siku ya kwenye posti hii ya Haji Sunday Manara, Antonio Nugaz amekuja kureply kwa kuandika hivi, ameweka comment anasema hivi: naam, na ikawe heri na nafaka at Yanga Sports Club inshallah. Na reply kupitia comment ya Antonio Nugaz ni nyingi sana, wengi wakishangazwa na upendo anaozidi kuonyesha. Antonio Nugaz ni mtu ambaye hana chuki, hana kinyongo na hawazii mambo hayo. Yeye ni mtu wa heri, mtu wa salama na mambo mengine kama hayo. Lakini pia comment za baadhi ya wadau, Haji Sunday Manara akizungumzia mchezo wa kesho, huyu anaitwa Modern Designer anasema hivi: waambie kabisa Bangala anapumzika ili aje tarehe 11 mwezi wa 12 2021 bila kadi yoyote, so wakae kwa kutulia. Lugano Mwasampeti anasema hivi: daima mbele nyuma mwiko. Saidi 20146 anasema hivi: sawa Mazuzu FC na sisi tupo kwa Mkapa kupeperusha bendera ya kimataifa. Shavi Masudi anasema hivi: vipi Chama anatua lini? John Mugez anasema hivi: alama 3 zipo juu ya kila kitu, hata kwa penalty za mchongo eti ngedere mkubwa. Yes, ndio comment ambazo nimepita nazo kwenye posti ya Haji Sunday Manara akizungumzia mchezo wa kesho ni kati ya Mbeya Kwanza dhidi ya Yanga. Je,